Micheweni,
Ukitaka picha unapiga hapa tu.
wajumbe wa NEC wote waliopo hapa, katibu wa CCM wilaya Micheweni, katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa wilaya Micheweni ambaye amedharurika kidogo, katibu tawala wa wilaya Micheweni, mwenyekiti, wenye viti na makatibu wote wa chama na jumuiya wote mliopo hapa, viongozi wa serikali wote mliopo hapa, waandishi wa habari, wanachama wa CCM, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tuna furaha kubwa ya kuwa pamoja nawe katika hafla hii ya uzinduzi wa chaneli yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Micheweni kwa namna ya kipekee sana, kwani wamekuwa bega kwa bega nasi katika kuhakikisha chaneli yetu imekamilika na imekuwa tayari kwa ajili ya matumizi yaliyokusudiwa. Kiukweli, mashirikiano yao katika kuhakikisha kazi hii inafanyika vizuri umekuwa ni wa kutukuka sana. Kwa hilo sisi tunawapongeza na tunashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa inafahamika kuwa kuimarika kichama kunahitaji ubora na umakini wa idara ya siasa, itikadi na uenezi ambao husimamia misingi, miongozo, kanuni, katiba ya Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza majukumu yake. Hivyo basi, kwa hilo tunafarijika sana, kwani kuona vinatekelezeka ndani ya wilaya yetu. Micheweni oye! Ndugu mgeni rasmi, kwa umuhimu wa majukumu ya idara ya siasa, itikadi na uenezi, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni kupitia kamati ya siasa kiliunda kamati ndogo kwa kupitia kifungu cha 76 ibara ndogo ya 12 ambayo ilitambulika kama kamati ya propaganda na uenezi yenye wajumbe 12 ambayo itakuwa ikifanya kazi chini ya idara ya siasa, itikadi na uenezi kwa lengo la kuhakikisha siasa safi ndani ya wilaya yetu inatekelezeka. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, Chama cha Mapinduzi wilaya Micheweni kinatambua umuhimu wa kutengeneza mfumo wa habari na mawasiliano ambao utakuwa ukionyesha mazuri yanayofanywa na chama pamoja na serikali yetu na kukemea upotoshwaji unaofanywa na vyama vya upinzani. Hivyo basi, chama kikaona ipo haja ya kuandaa mfumo huo wa kiteknolojia ambao utarahisisha kupatikana kwa habari kwa wanachama na wasiokuwa wanachama wote dunia nzima. Hakika bila shaka huu ni katika mwendelezo wa kuyatangaza mema yanayofanywa na serikali yetu katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hoye! Ndugu mgeni rasmi, lengo la kukutana hapa leo ni ili kuweza kushuhudia namna ambavyo taarifa za chama zitakavyokuwa zikihifadhiwa kitaalamu na zitakavyokuwa zikitumwa kwa watu wote dunia nzima, tena ndani ya sekunde chache. Na hii ni kuhakikisha kuwa badala ya kutumia taarifa kwa mtu mmoja mmoja kama ilivyokuwa imezoeleka, sasa taarifa zitakuwa zikifika kwa watu wengi ndani ya sekunde moja. Kwetu sisi hii inaonyesha kuwa wilaya Micheweni tumepiga hatua kubwa sana katika kuwajali wanachama wetu juu ya kupata taarifa zinazohusu chama chao. Wanachama CCM wa Micheweni hoye! Ndugu mgeni rasmi, chama kupitia serikali yake kimekuwa kikifanya mambo mengi katika utekelezaji wa ilani na taarifa za mambo hayo tumekuwa tukitumiana katika simu zetu. Ila kwa sababu kitaalamu simu zetu zina kiwango cha kuhifadhi taarifa, hivyo zinapojaa watu wamekuwa wakilazimika kuzifuta ili kuhifadhi taarifa mpya, jambo ambalo limetuweka katika mazingira magumu, kwani taarifa zile zinapofutwa hawezi tena kuziona pindi zinapohitajika. Hivyo kwa kutambua umuhimu wa taarifa zetu, chama kimekuja na mfumo huu wa televisheni ya kimtandao, kwa lugha ya kitaalamu wanaita online TV, ambayo itawezekana kuonekana kupitia simu zetu janja, yani smartphones, ambazo wanachama walio wengi wanazo au japo ndugu yake mtu anaweza kuwa nayo, kitu ambacho kitatupa pia uhakika kuzipata taarifa zetu tutakazokuwa tumezihifadhi hapo hata baada ya miaka mingi kupita. CCM hoye! Ndugu mgeni rasmi, kuwepo kwa mfumo huu kutasaidia sisi wanachama kwa pamoja katika kutetea chama chetu, kwani wapinzani wetu baada ya kushindwa siasa za majukwani wameamua kuhamia kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi, chama kupitia idara ya siasa, itikadi na uenezi kimeamua kiwafate huko huko, kwani kwetu sisi wana CCM tunaamini kwamba mbwa anapigiwa eneo la tukio. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgeni rasmi, katika utekelezaji wa majukumu yetu kama kamati, Zipo changamoto ambazo zinapunguza kasi ya kufikia malengo kwa haraka, ikiwemo ukosefu wa betri za kuchajia simu kwa maana ya power bank, ukizingatia kazi zetu zinamaliza chaji haraka sana. Pia tuna uhaba wa kupata vifurushi vya kuingilia katika mitandao, ukizingatia tunatuma taarifa nyingi ambazo zinatumia kiwango kikubwa sana cha vifurushi ndani ya simu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo, kamati hii ina changamoto kubwa ya baadhi ya wajumbe wana simu zenye uwezo mdogo kiutendaji, kitu ambacho kinachelewesha sana upandishaji wa taarifa kwenye mtandao. Ndugu mgeni rasmi, pia kamati katika utekelezaji wa shughuli zake unahitajika kutoka eneo moja kwenda jingine, lakini muda mwingine inakuwa ngumu kwa kuwa tunakosa mafuta ya kutia kwenye gari pindi tunapotaka kwenda kwenye kazi zetu. CCM hoye! Mgeni rasmi hoye! Ndugu mgeni rasmi, kwa kumalizia, kamati inakushukuru sana kwa kuacha majukumu yako ya kitaifa na kuja kuungana nasi katika hafla hii ya uzinduzi wa chaneli yetu ambayo muda si mrefu utakuja kuizindua hapa. Aidha, tunakuombea dua ili uweze kuendelea kulitumikia taifa letu, na tunaombea mafanikio makubwa wewe pamoja na viongozi wetu wa ngazi zote za chama katika wilaya yetu ya Micheweni. Viongozi safi.
Sawa.
Ndugu mgeni rasmi, na kwa namna ya kipekee sana, mimi kwa niaba ya kamati ninayoiongoza tunaishukuru sana kamati ya siasa ya wilaya ya Micheweni iliyopendekeza majina yetu na halmashauri kuu ya wilaya kuthibitisha uteuzi wetu. Kwetu sisi tunaahidi kutekeleza majukumu yetu vizuri na kwa utaalamu wa hali ya juu kama tunavyohitajika kufanya hivyo. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi CCM.